Kodi ya meza nyumbani hawaachi wanaume wa jamii yetu huku ya Kibena. Kwa hiyo itakulazimu mama urudi na mboga, mafuta una, labda utaenda kuuza mayai mawili matatu upate mafuta ndo upike nyumbani.
Ni wanawake wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe ambao wamejitokeza na kupaza sauti zao hadharani na kulalamika dhidi ya tabia ya wanaume kuondoka majumbani bila kuacha fedha za matumizi.
Inapelekea wanawake hawa kuingia kwenye migogoro ambayo anaamua kutafuta wanaume wengine ili waweze kulea familia yake.
Sauti hizi za wanawake kutoka kijiji cha Itulahumba ni miongoni mwa sauti za wanawake walio wengi ambao wanakutana na changamoto ya kutoachiwa fedha za matumizi, jambo ambalo linapelekea ugumu wa upangaji wa bajeti ya familia na kuwalazimu wengi wao kuingia katika ushawishi.
Ili swala la wanaolalamika wanawake lina uhalisia kwa sababu
Hata hivyo, baadhi ya wanaume waliozungumza na AyoTV wamekiri uwepo wa changamoto hii, huku wakieleza kuwa sababu kubwa inayopelekea kutoacha fedha ni kutokana na wengi wao kukamilisha kununua mahitaji yao ya nyumbani yanayohitajika.
Na pia wanaume hawatoi matumizi. Kodi ya meza nyumbani hawaachi wanaume wa jamii yetu huku ya Kibena. Kwa hiyo itakulazimu mama urudi na mboga, mafuta una, labda utaenda kuuza mayai mawili matatu upate mafuta ndo upike nyumbani. Sasa hilo wenyewe wanaanza kula wapi? Kwenye migahawa. Kwa sababu hawaachi, utakwambia tu kwamba wanawake wetu hawajui kupika. Lakini kiukweli kwamba hawaachi vile hela ya mboga, hela ya matumizi ambapo tutaenda tutanunua viungo tukapika vizuri na sisi vitu vikafanana kama vya kule mgahawani. Kwa hiyo wanakwambia mwanamke wangu mimi hapiki vizuri, anashiba huko yeye mwenyewe, anarudi nyumbani tu anaingia kulala. Lakini kumbe tukiwezesha, tukiachia na zile hela za matumizi, tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hapo kwenye mapishi. Na hata kwenye naniliu sabuni, utakuta labda unabidi sasa uanze kukaa kikao na yeye usiku kwamba baba, sabuni sina hapa nyumbani au mafuta yameisha au. Na pia tena kuna wametujengea kwamba sisi sijui ubongo wetu umekaa kwamba tunaweza tukafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kitu ambacho ametujengea ili kutukandamiza, ambacho sio cha kweli, kwamba sisi na pia tunachoka, tunahitaji kusaidiwa. Tunahitaji kusaidiwa kama wanaume, maana hakuna sasa jinsi. Maana utakuta saa nyingine mwanaume ndani ya nyumba anakuambia mwanamke haumwi. Unaumwa kabisa kichwa, lakini utahitaji kuwapikia watoto, utahitaji kufua nguo za watoto, utahitaji kumfulia mwanaume. Kwa hiyo sisi tunaumwa pia, na sisi tuna miili tunaumwa. Utakuta muda mwingine unaumwa unajikaza, lakini mpaka utakapopelekwa hospitalini unakuta ugonjwa umekutafuna haswa. Ni ile tu dhana tuliojengewa kwamba na jamii kwamba mwanamke hata akiumwa ni ana uwezo wa kujikaza. Pia jambo lingine katika wanaume wetu hapa sisi wengi mnaenda shambani mwenyewe saa 5 amesharudi, anaoga anaenda kijiweni. Wewe anakuacha shambani bado unaendelea kulima, urudi tena na mamboga ya nguruwe. Nguruwe zetu huku wengi wanapikiwa. Mifugo midogo midogo yote tunaangalia sisi wanawake. Kwa hiyo ukirudi upikie nguruwe, upikie chakula cha watoto. Tunaomba kwamba serikali yetu itusaidie kwenye mikutano, hata na taasisi binafsi zisaidie kwenye kuelimisha jamii yetu. Na kingine labda huku kijijini hakuna mwingiliano sana wa jamii nyingine. Yaani kwa jamii moja hii. Mwanaume kuonekana kubeba mtoto katika jamii yetu hii hapa inakuwepo kama vile mwanaume amepewa dawa au mwanaume huyu labda amekaliwa na mke wake. Kwa hiyo kumbe katika jamii zingine ni kawaida tu mwanaume kusaidia majukumu ya nyumbani.
Kumbeba mtoto, kumlisha mtoto, kufua nguo, kudeki, kumwogesha mtoto. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo familia ya kiumeni au jamii inayomzunguka yule mwanaume inaamini kwamba amepewa limbwata, lakini ni upendo ambao pia inaondoa migogoro.
Ili swala la wanaolalamika wanawake lina uhalisia kwa sababu ya mazingira na mila ambazo watu wengi wameshazifuata kutoka zamani hadi saizi. Kwa sababu watu wengi wakishaoa wanaume ni wanaamka wanaenda kwenye majukumu. Kwa hiyo cha kufanyika kikubwa kwamba lazima mtu ajali familia yake, lazima aache bajeti ya nyumbani kwa sababu yule mke yuko chini yake na familia yote iko chini yake. Na aulize kama kuna mahitaji yanaongezeka ya ziada ili rais aweze kuyafata.
Kuhusiana na vijana kutoacha kodi ya meza, ni nimefika sehemu kuona kwamba haya yanaleta athari kubwa na kupelekea kuona ndoa nyingi sana zinaharibika. Ndoa zinaharibika sana.
Ninazungumza hivi kama mshauri ambaye nimekutana na ndoa nyingi zimeharibika zikiwa zina miezi mitatu minne. Basi inafika wakati tunashindwa cha kufanya, lakini sisi hatuchoki, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuelimisha watu, vijana wafanye kazi, na wakifanya kazi wakiwa wana kipato chao cha kujipatia kila siku, haiwezi kuwasumbua, kwa sababu migogoro midogo midogo inatokana na kutokuwa na vipato.
Wanachokifanya nilichokiona huko, asilimia kubwa wanakuwa na yale malengo ya kununua vitu wanavihifadhi ndani. Kwa asili ya huku hawaweki, hawamkabidhi pocket money, yani ya siku kama mjini wanavyofanya, kwamba anapoondoka lazima aiache shilingi 5,000, aiache shilingi 10,000. Huku akipiga bajeti angalau ya wiki, amenunua mafuta, akisha unga upo. Wanadhamini vitu hivyo, anahakikisha vitu vidogo vidogo hivi vimekamilika ndani, mahindi yapo, chakula kipo, yeye anaenda kupambana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutupunguzia hata ile pocket money ambayo wanaiweka. Lakini kikawaida sasa ilitakiwa huyu mwanaume kila anapoondoka hakikisha anaweka pocket money.
Kwa majina ninaitwa Ines Mtweve, natokea Wanging'ombe kama afisa ustawi. Ninapenda kuwaasa wanaume ambao wanafikia mahali wanaamua kuondoka nyumbani na kuwaacha wake zao bila kuachia hela za matumizi. Inapelekea wanawake hawa kuingia kwenye migogoro ambayo anaamua kutafuta wanaume wengine ili waweze kulea familia yake. Na wakati huo wajibu ulikuwa na huyo mwanaume alee watoto, awape mahitaji ya walee. Wanawake hao wanabaki nyumbani, hawana hela hizo za matumizi wala hawana mahitaji maalum, lakini wanaume wao wapo huku wameamua kwenda kutafuta familia nyingine na kula maisha mengine na watu wengine. Hivyo kama sisi maafisa ustawi tunawaasa, kitendo hicho kinapelekea kuweka migogoro ya ndoa mingi ambayo inakuwa si ya lazima kwenye hizo familia. Tunawaasa wanaume wajitahidi kutunza familia zao ili kuweka familia iliyo bora.
Naitwa Janet John, ni mwezeshaji kutoka Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP. Leo tumekuja hapa kwa lengo la kufanya mjadala, yani mdahalo kwenye ngazi ya jamii ambayo tunaita community dialogue. Lakini kulingana na mjadala wa leo ulikuwa mzuri sana, kuna vitu vingi sana vimeibuka, ambako katika swala ambalo limeibuka na kuvuta hisia za washiriki wengi pia ni vile ambavyo wanawake waliongea kwa uchungu, namna gani ambavyo wanaume wa maeneo haya wanakuwa wana tabia ya kutoacha, wanasema kodi ya nyumba. Hii inaathiri sana kipato cha mwanamke na inampa majukumu mwanamke mzigo mzito wa kuweza kuhudumia familia, lakini pia kuhangaika huku na kule apate kitu cha kuhudumia familia. Lakini wamesema wataendelea kubadilika. Wameongelea pia masuala ya mzigo wa majukumu ambao mwanamke analemewa na majukumu. Umeona pale wamechora mzani kuonekana mwanamke ana majukumu mengi kuliko mwanaume, na wenyewe walikiri, wamesema kutokuwa na elimu ndio kuliko wasababisha kuwa hapa walipo leo, lakini zile mila walizozirithi kutoka kwa vizazi na vizazi ndio zilizowafikisha hapa leo. Kuna haja sasa ya kubadilika, kuona namna gani ambavyo tunaweza kuishi kwenye mfumo ambao una mgawanyo wa majukumu, una ushirikishwaji, lakini pia tuhakikishe kuwa zile mila na desturi kandamizi ambazo zinaathiri makundi makubwa hasa wanawake na vijana tunazipoteza kabisa, ili tuweze kuishi na kizazi chenye usawa na chenye kuzingatia utu na chenye kuzingatia mgawanyo sawa wa majukumu kati ya mwanamke na mwanaume, kati ya vijana, watoto na watu wote kwenye jamii.